Sana Wairimu Kimani kwa kuleta taarifa hizo, ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Tunasonga mbele. Zaidi ya familia 200 zinazoishi katika ardhi ya ekari 1,015 katika kijiji cha Majengo, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi zimelazimika kulala nje usiku kwenye baridi kwa mara ya pili mfululizo. Kulingana na wakazi eneo hilo, wiki kadhaa zilizopita wahuni waliwashambulia wakachoma nyumba zao kupelekea wao kuzijenga upya, ila hata baada ya juhudi hizo bado walifukuzwa tena wiki iliyopita. Innocent Ogaro anatuletea taarifa hiyo.
Machozi ya majonzi. Hata baada ya kukaa kwenye ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 20 sasa, imewalazimu wakazi kuhamishwa na kikosi cha polisi kwa madai kuwa ardhi hiyo ya utata ina mmiliki halisi ambaye ni mwekezaji.
Alafu mpite mfuate hao.
Amos Mramba ambaye ni mwathiriwa anaeleza alivyopitia kichapo cha mbwa na kuachwa amesazwa majeraha, akilalamika kuwa bwanyenye huyo anayedai ardhi hiyo aliibuka miaka michache iliyopita akidai kununua shamba hilo bila juhudi zake kufua dafu.
Huku kama mimi, yani sisi tayari huku tuliingia tangu 2013. Lakini huyu bwenyenye alikuja 2017 na ndo akapatiwa hili eneo. Akaleta tinga likaja kupiga chororo hili eneo. Sasa kutoka hapo alipokujia yeye basi ndio ni shida tu. Lakini sisi tangu hapo 2013 tulikuwa tunaishi vizuri, tunalima mashamba yetu vizuri, hatuna neno na mtu. Manake sisi tuliletwa na kamati ya kutoka Kanagoni tukaja kugawiwa mashamba.
Mzee wa kijiji Kalume Kazungu alisema kuwa wiki jana tajiri huyo akiwa na maafisa wa polisi pamoja na wahuni wa kukodi kutoka Kamale walichoma nyumba na kuwapiga wakazi huku wakiwataka waondoke kwenye ardhi hiyo.
Alipokuwa anaondoka huyo Madam DCI aliambia watu wasilale hapa, waondoke sababu kesho atakuja na tractor. Na kweli the following day alikuja na umbwe nyenye wakiwa wameandamana, umbwe nyenye anaitwa Salati, na wakaingia hapa wakataka kulima mahindi na kubomoa nyumba. Kumbe walikuwa wamepangana na vijana kutoka Kamale. Waingia vijana wako wanabomoa nyumba, wamesimamiwa na maaskari wa kutoka Swini Adu na Marereni. Sababu wengine hata wengine walichukuliwa hapa ni Kanangoni.
Hata hivyo, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ametaka kukamatwa mara moja kwa wahuni waliovamia wenyeji na pia kuhamishwa mara moja kwa maafisa wote wa usalama kutoka Magarini walioshuhudia shughuli hiyo ya kusikitisha.
Tuliambia polisi kama kuna mambo yoyote ya kufukuza watu kwa ardhi, lazima viongozi wahusishwe. Sasa wameenda kuvunjia watu, wamechoma nyumba, wamevunja shule, wameenda wamepiga risasi mpaka tangi ya maji imefanya nini? Tangi ya maji ni ya kupatia raia wa maji. Unaenda kupiga risasi tangi ya maji vipi? Tunataka hao polisi ambao wamehusika watolewe mara moja. Na kama sio, tutaleta wananchi wa Kilifi waandamane hiyo mahali mpaka hao polisi watoke. Hiyo polisi tuhakikishe wakae hapo.
Innocent Ogaro, Look Up TV.